Akina baba ambao mko nje ya nchi, mliokuwepo Uarabuni kutafuta maisha, mliokuwepo Ulaya kutafuta maisha, mliokuwepo Amerika kutafuta maisha, Uislamu unakutakeni msikae mbali na wake zenu zaidi ya miezi 6. Wanawake hawa ni madhaifu sana.
Mwanamuziki wa hip hop Roma Zimbabwe amejibu hichi ambacho kimeelezwa na Shehe Nurdin Kishki kuhusu wanaume ambao wako nje kimataifa, aidha bara la Asia, bara la Ulaya, Amerika na kwingineko, kuhusu mahusiano yao na kukaa mbali na wake zao. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram Roma ameandika: kwako Shehe Nurdin Kishki, Shehe, nina swaiba wangu anaitwa Stamina. Ndoa yake ilivunjika na wote, yeye na mke wake wanaishi Makongo Same House. Hakuna aliyesafiri kwenda hata Malawi. Kuna wanandoa wanachepuka na unakuta wanandoa hao wanaishi Sinza Mburahati tu. Unamwacha mke home Mbezi, unaenda kazini Kariakoo, huku nyuma mke anaingiza hao machokoraa hadi watatu kwa siku ukiwa haupo. Hapo vipi? Anakuwa kalimisi joto lako tayari. Haya mambo ni hulka ya mtu tu na commitment za wanandoa au wachumba. Hichi ni kitu ambacho ameandika Roma Mkatoliki ama Roma Zimbabwe, kutokana na kile ambacho ameeleza Shehe Nurdin Kishki kuhusu wanaume ambao wanaishi nje ya nchi na wamedumu huko kwa muda mrefu sana bila uwepo kushiriki mfano kama tendo na wapenzi wao na kadhalika. Kitu ambacho ameeleza Shehe Nurdin Kishki kwamba mwanamke hatakiwi kufanyia kitu kama hicho. Sasa hebu tumsikize Shehe Nurdin Kishki kwa urefu zaidi, alafu then udropishe komenti yako hapa chini. Je, Shehe yuko sahihi ama kile ambacho anakisema Roma Zimbabwe ye pia yuko sahihi ama Roma anakosea?
Nikiwa hapa Masjid Makka Kanyosha, nataka niwanyoshe kina baba, akina baba ambao mko nje ya nchi, mliokuwepo Uarabuni kutafuta maisha, mliokuwepo Ulaya kutafuta maisha, mliokuwepo Amerika kutafuta maisha, Uislamu unakutakeni.